Maoni yangu, this floor should be taken serious, na hakuna venye tunaweza simama hapa mwenzetu anasema kana kwamba hana macho ya kuona hii serikali inaumiza mwananchi wa Kenya, bwana. Juu hakuna venye rafiki yangu anaweza sema ati the government is not taking part in these abductions. Then the question should be, yenye nilikuwa nataka kuuliza mwenzangu ajibu akiwa hapa, what is the work of the government? Juu tukijiuliza, Bwana Spika, and I wish you could have given him a chance to answer, Bwana Speaker. Ungejua ya kwamba people talk here without information. Juu hatuwezi sema ati mtu anajiabduct. If kama wanajiabduct, Bwana Speaker, the government has done what? Because wanatint the name of the government. Ukisema leo hii umekuwa abducted na mwenzetu hapa aliuawa, Bwana Speaker, these are the real guys, same guys wenye watakuja hapa waseme walijiua wao wenyewe. And you give such a people a chance, a whole 3 minutes to deceive our nation. And I want to say this, yenye iko kwa mada tunajiulizwa ama tunaulizwa, Bwana Speaker, je, Justin Muturi anafaa kuresign? And this is what I have to say, Bwana Speaker. Akuwe kuendelea kuicriticize hii serikali akiwa ndani ya serikali, because the moment atatoka kwa serikali, there are things will not be able to know as a people. Ye mwenyewe alisema ya kwamba aliongea na rais na mtoto wake akatolewa. Swali yenye huyu anafaa jiulize, ana namba ya Ruto, mtoto wake akiabductiwa nani atapigia simu?
Anatoa wapi?
And
Anatoa wapi?
there are things, Bwana Speaker, kwa hii floor there are things yenye we need to evaluate people who are going to talk about. Wenzangu hapa wanasema hana mtoto, maybe mpaka siku yenye atakuwa na mtoto ajue uchungu ya uzazi, ndiye asimame hapa atuambie about people abducting themselves. Bwana Speaker, mi
Order, members.
nikimaliza, Bwana Speaker, I didn't have any intentions of contributing to these on the floor, Bwana Speaker. But my sincere request on this floor, I don't have a problem with anyone supporting the government because it is their right. But can we support the government with the truth and things we can stand here and substantiate, Bwana Speaker? Asante.
Mimi ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Mimi nasemanga kila siku wale Wakenya wote, vijana wote, wamama, watu wote waingie ndani ya serikali. So kitu ambayo nataka niwaambie wananchi saa hii kama niko Jacaranda, wacha niwakwambie hivi. Juzi kuna wale walikuwa wanapiga kelele ati kuna dawa ya ukimwi imetolewa. Si ulisikia news? Si umesikia news? Trump amesema dawa ya ukimwi, mambo ya health yajaingiana, mambo hiyo kitu iko sawa vile ilikuwa kitambo. So watu wengine walikuwa wanakuja na siasa ya propaganda ya kupiga William Samoei Ruto. Dawa iko sawa, kila kitu iko sawa. Niliongea hapa juzi. Sasa hii siasa munasikia ya ukora, mwachane nayo. Mfuate ile kitu ambayo mimi engineer mimi nitakuja kusema.
The business is going on as usual.
Unaona leo tulikuwa na meeting ya serikali. Mimi nataka niwaambie serikali iko na project mingi ambayo itakuja kufanyika, vijana wetu watakuja kuandikwa kazi. So vijana watu ambayo wameenda technical colleges, mu make sure mko na barua zenyu za masomo. Hapa tutakuja kutangaza hapa mbele, kazi itatokea kwa hizi makampuni mingi hizi karibuni.
Hivi karibuni.
So acha niwaambie ya mwisho, wale watu ambayo wanapinga serikali kama wako ndani ya serikali, mimi naongea kama engineer ambaye amesomea electrical engineering na niko ndani ya serikali.
Kama unajua unapinga serikali, my friend, wewe toka polepole, usipige kelele.
Anza kupaki vitu zako,
Kuna wale watu wengi, hata sisi tunaweza fanya hiyo kazi ya ICS.
anza kupanga virago,
Ya mwisho, Waluya, wasemeji zangu, msidanganywe na wale wakora wamelipwa, wanakuja kuwatoa kwa serikali saa hii. Saa hii Wajaluo hawana ile mtu ambaye atakuja kuwa rais. Mimi nasema hapa saa hii tunaingia Waluya, tunaona Waluya ndio watakuja kwa rais karibu, kama mtu kama Mudavadi ama Wetangula. Wale mnadanganywa,
badala wavumilie bado
Kwako.
wale mnadanganywa saa hii Waluya wanataka kugawanyika, na hao ndio tunahitaji wakuja watuongoze kama Waluya.
wanang'ekeng'eke, badala wavumilie bado wanang'ekeng'eke.
Sisi Wajaluo tumekubali kuwasupport Waluya. Ya mwisho, Waluya mkuwe ndani ya serikali vile mko saa hii, Wajaluo tutawafuata. Thank you.
Hata tuo tu baba aliwapea mkato.